صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. معشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلوات ربي مع سلامه على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعادن الأسرار الربانية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ومن دانت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصلى وسلم وبارك عدد ما خلقت ورزقت وأحييت ومت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mahaba yake alituwafikia jana tukaanza Qisatul Miraj, na tukasema Qisatul Miraj imeanza na Subhana, na wenyewe tuambia kullu ujubatin subhana, kila kitu chenye ajabu ya kulemeza mwanadamu Mwenyezi Mungu amekianza na subhana. Tukatoa mfano aya nyinginezo tu. Kuanza kufuatana na Mtume sallallahu salamu alayhi, tukawa tuko nyuma yake, tukaenda naye mpaka tukafika Taiba, Madina. Tukapata sharaf na asrar na hikma na utukufu wake pale alipoambiwa na Jibril, inzil salli huna, teremka hapa na uswali. Kwa adabu ye mwenye kutukuliwa hafai kumuuliza mtu kwa nini umenifanya hivi, kwa nini umeniambia hivi. Adabu alikuwa nayo Mtume na kamali al-aqli wal ilmi, aliswali bila kumuuliza Jibril kitu chochote. Jibril akamjibu akamwambia, swalaita Taiba, umeswali Taiba, na hapa ndiyo wewe utaguria na hapa utakufa. Tukaendelea kueleza sababu ya kuswali ni kwamba apate baraka na zile steji zote Mtume atakazokwenda anatakazoteremka kuswali atakuwa akitafuta baraka ya zile buqa, ya zile ziwanda. Jana tukaeleza kwamba kwa sababu Mtume ndiye afdalul khalqi ala itlaq, yeye ndiye kiumbe bora zaidi katika viumbe wote. Mambo yake lazima yawe ni subhana, yatokana na subhana. Ikawa yeye hajaguria pale pahala, wala hapajui, yuwasikia tu, wala hajui kwamba ataguria pale yeye. Kwa nini apate baraka na mambo bado hayajawa pale? Kwa sababu yeye kwamba ni mkubwa, baraka zake hutangulia mbele, zile baraka zilitangulia mbele kuliko yeye. Zile steji zote nyingine atakazoteremuka mambo yashapita, mambo yashapita. Shajarati Musa, Bait Lahmi, mambo yashakwisha kule. Lakini hapa kwake palipokuwa yeye ni mtukufu, baraka zake zilitangulia mbele. Na tukaeleza kwamba baraka ni kitu kimethubutu ndani ya Qur'an.
Baraka imethubutu katika hadithi ambazo zimefika hadi ya tawatur. Baraka zimethubutu katika athari ya maswahaba. Tukitoa mfano wa katika Qur'an, kwanza tuiangalie Madina. Madina ina majina 64 special ambayo Mtume aliyataja 64, ambao hakuna mji katika ulimwengu wenye majina ya kufikia hayo. Mji mtukufu ni mji wa Maka, majina yake ni 12 peke yake. Lakini Madina kwa sababu ni mji wa Mtume ulikuwa na daraja zaidi, ikawa na majina 64. Katika majina yake inaitwa Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillah Al-Muqaddasa, Taiba, mpaka mengi sana yametajwa. Ukiyataka utayapata katika Tarikhi Madina, kitabu ambacho ya tarikhi ya Madina. Hiyo ndio sharafu ya kwanza ya mji wa Madina, mahala ambapo atakulia Mtume. Na Maka ilikuwa na majina 12, ikiitwa Makkatul Mukarrama, Ummul Qura, Maad, Baladun Aminun, Bibakata, Haramun Aminun, mpaka mwisho wake. Sasa Mtume alipokuwa atakaa Madina na atakufa pale, ikawa baraka za ule mji leo peke yake ni nyingi sana. Katika baraka za ule mji wa Madina ni nyingi sana ambazo hatuwezi kuzieleza zote. Kwanza katika baraka za mji wa Madina ni kwa kwanza ni kupata majina mengi, na kisha Mtume salawatullah salamu alayhi aliharimisha mji wa Madina kama na Ibrahim aliharimisha Maka. Yale mambo yote ambayo hayafai kufanywa Maka na Madina haifai kufanywa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwenye kuzua chochote chenye kuleta fitna ndani ya Madina au kuleta bughdha, fa alayhi la'natullahi wal malaika, mtu huyo atapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa malaika wake wote. Kisha Mtume akauombea Mungu mji wa Madina, akautia baraka katika biashara zake, akautia baraka katika zakula zake. Akasema chakula cha mtu mmoja waweza kula watu wawili, chakula cha watu wawili kitakula watu wanne, watu wanne kitakula watu sita, wa namna hii. Akaombea Mungu mji wa Madina. Maka haukuombea Mungu na Mtume, haukuombewa Mungu kabisa, kwa sababu wanazuoni aktharul ulama, jamhurul ulama wasema Madina ni bora kuliko Maka toba, kwa sababu kwanza ni mji uliokaa Mtume. Hiyo ni fakhri tosha kushinda Maka. Usije ukasema kwa nini swala ya Maka katika haramu Maka ni 100,000, huko leo kwa Mtume ni 1,000. Hili ni hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi hatusemi masala ya Al-Kaaba katika Al-Kaaba, tunasema katika ule mji wenyewe, mji wa Madina. Mtume ni bora kuliko Al-Kaaba, ni bora kuliko msikiti wa Haram, ni bora kila kitu kiliko ndani ya ulimwengu. Ndani ya ulimwengu wetu tulionao mpaka akhira, hakuna kitu ambacho kitakuwa fauka nabii, kile kitakuwa cha mshinda Mtume. Mpaka wengine wanazuoni wathibitisha kwamba Mtume, ile ardhi aliyozikwa Mtume ni bora kuliko arshi ya Mwenyezi Mungu. Ile ardhi aliyozikwa Mtume, pale alipozikwa Mtume ni bora kuliko arshi. Kwa sababu gani iwe hivyo?
Sema sababu kule kwenye arshi kulikuwa kuna jina lake tu Mtume, lakini pale alipozikwa kuko yeye mwenyewe. Alhasili, mambo ya Madina ni mengi. Katika sharfu ya Madina ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukulia dhamana, akasema mwenye kuweza kufa Madina nafe, fa ana dhaminun lahu. Riwaya nyingine ana shahidun lahu, yoyote atakayeweza kufa ndani ya Madina nafe, mimi nitamdhamini. Hakusema ndani ya Maka. Kisha katika sharafu ya Madina, hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, tulipoenda Madina, Mtume alipoingia katika ardhi ya Madina aliombea Mungu akasema nini? Habibi ilaina al-Madina kama ahbabta Makka, kama ahbabta na Makka, au ashad, au tupendekeshe zaidi kuliko Makka. Wabarik lana fi swa'iha wa muddiha wa hawlaha wa hawla himaha. Mtume akaiombea Madina Mungu. Katika sharafu ya Madina Mtume asema yoyote atakayekuwa na maradhi au awe na kidonda ama jeraha, mtanga wake ni dawa. Mtanga wake ni dawa. Lau ukachukua mchanga wa Madina kwenye kidole chako ukapakaza kwenye jeraha yako ambayo haipoi, utapoa. Alhasili ni mengi na wakati hauturuhusu. Hii hadithi kama hii, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka al-insan shay'un minhu au kanat bihi furhatun au jarhin qala sallallahu alayhi wasallam usbaini hakadha. Alionyesha nani? Ni Sufyan kwa vidole zake, akisema Mtume alikuwa akifanya hivi, kisha akasema bismillah turbatu ardhina biriqati ba'dina liyashfi bihi asqamana biidhni rabbina. Utapangusa kwenye kidole chako utapata shifa. Alhasili, baraka za Madina ni nyingi na wakati hauturuhusu kuendelea kueleza habari ya Madina. Kwenda Madina ndio mawa imani. Tumesema imani yatambaa na yaingia katika Madina kama nyoka anavyojitambaza na akaingia katika ile tundu yake. Madina ndio mawa imani. Hapa tumemaliza kwa ufupi kueleza masala ya Madina. Sasa tukiendelea, jana tulizungumza kuna kitu chaitwa baraka, na baraka kina tafsiri nyingi, kina maana mengi. Kuna baraka fil umri, kuna baraka fil ilmi, kuna baraka fil jismi, kuna baraka katika vitu vingi. Hiki ni kitu kimethubutu ndani ya Qur'ani, kimethubutu katika hadithi kama tulivyosema, zikafika hadi ya tawatur ya kuonyesha kuna baraka, na yoyote atakayekanusha baraka naye atakuwa ni kafiri, kwa sababu Qur'ani imethibitisha na hadithi za Mtume imethibitisha na ijma'i ya wanazuoni. Tukianza na kueleza baadhi ya aya zilizoonyesha kuna kitu kiitwa baraka ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu alianza na kusema katika suratu Al-Hajj, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan, nyumba ya kwanza iliyowekwa katika ardhi ni nini? Na Al-Kaaba, mubaraka, yenye baraka.
Iliyoko katika Maka ni nyumba gani? Al-Kaaba. Akaisifu Mwenyezi Mungu mubarakan. Tukiendelea, vitabu zina baraka, watu wana baraka. Katika suratu Maryam Mwenyezi Mungu aeleza kisa cha Sayyidina Isa alipozaliwa, baada ya zile shutuma nyingi, mamake aliashiria kwa Nabii Isa kwamba mimi sina kosa, zungumzani na huyu mtoto. Akasema nini? Inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Amjalia mimi ni mtumwa wake, ni mja wake, akanijalia mimi ni mtume tena mubarakan, na baraka pahala popote ninapokwenda mimi huwa na baraka. Ikiwa Sayyidina Isa ana baraka, yeye kesho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baraka zote za mitume zote wametabisi kutoka kwa mtume. Wa kulluhum min rasulillahi multamisu, wote mitume wote min rasulillahi multamisu, wamechocha kutoka kwa mtume, wamechukua kutoka kwa mtume, ikiwa ni baraka, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni chochote, mitume wote kutoka nani? Imetokamana na mtume. Isa Mwenyezi Mungu akatuonyesha kitabu anzalnahu ilayka mubarakun, vitabu zina baraka, maji yana baraka, wa anzalna minas samai maa mubarakan, miti ina baraka, viwanda vina baraka. Falamma ataha nudiya min shati alwadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubaraka, fi al-buq'ati al-mubaraka min ash-shajar. Penye Sayyidina Musa alipotoka Madian kurudi wapi? Kurudi Misri, alifika hapa Mwenyezi Mungu akamlingania katika fil buq'ati mubaraka min ash-shajarati aya Musa. Basi kwa hivi baraka ziko na lazima zithibitishwe na kila mmoja lazima azikubali. Katika hadithi ambayo tulozipata kueleza katika adila ni kwamba ni kama itakavyofuata. Makamu Ibrahim, Makamu Ibrahim palipata baraka kwa kusimama yeye kujenga Al-Kaaba. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kwa sababu watu wapate baraka ya mahala ambapo Sayyidina Ibrahim alisimama kujenga Al-Kaaba. Hajar al-Aswad, hili ni jiwe lilitoka peponi wakati alipoteremshwa na Nabii Adam, na jini likateremshwa likaja likawekwa katika Al-Kaaba. Lina baraka. Mtume alilibusu wakati alipokuwa kitufu, na masahaba wote wakafuata nini ya Mtume, wakawa walibusu. Mpaka wakati mmoja Saidina Umar alipokitufu alilegeza kidole baada ya kulibusu, akamwambia wewe ni hajari kama majiwe mengine, la tadhuru wala tanfa, wewe hudhuru wala hunufaishi. Lao sikumwona Mtume kukubusu na mimi singalikubusu. Saidina Ali karamallahu wajha akamwambia la la la, umekosea, yadhuru wa yanfa, la dhuru na la nufaisha, itakutokea ushahidi siku ya Kiyama kwamba wewe umenibusu. Kisha tukaendelea, jana tulieleza masala ya kutaka baraka kutokana kwa Mtume. Al-Hafidh Ibn al-Jawzi Al-Hanbali an Abdullah ibn al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhuma ametaja baraka na shifa katika Qur'ani na katika maji ya Zamzam na katika nywele za Mtume.
Na katika qas'a kwa lugha yetu ya kisasa sahani au tray ya kulia chakula ile, akasema annahu qala raaitu abi, nilimwona babangu Ahmad bin Hanbal asema yaakhudhu sha'ratan min sha'ri nabii sallallahu alaihi wasallam, akichukua nywele katika nywele za Mtume, fayadaha fihi, akiziweka ndani ya kanwa yake, wayukabiluha, na akizibusu nywele za Mtume, na nikamuona akiziweka kwenye mato yake, wayaghamishwa, akizivamisha ndani ya mato yake, wa fil ma'i zamzam, na akizamisha katika maji ya Zamzam, thumma yashrabu, kisha akawaiwama maji yale, ikawa yastashfi bihi, kupata pozo kwa sababu yale maji yaliyotiwa nywele za Mtume. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Na hadithi ya pili ambayo katika kueleza masala ya baraka za Mtume, waqad suila Abu Huraira, Abu Huraira alimuuliza Al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu an yakshifa lahu al-makan alladhi qabbalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasan bin Ali bin Abi Talib, Abi Huraira alimwambia, naonyesha na mimi mahala Mtume alipokubusu katika mwili wako. Wa huwa surratahu, naye Mtume alibusu kwenye kitovu chake. Fakabbalahu, naye Abi Huraira akambusu Sayyidina Al-Hasan tabarrukan bi athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni nyingi ambazo hazipungui, idadi ambazo hazijulikani ni nyingi sana, ambazo zimefika hadi tawatur. Hata hayo fadhalat nabii, zile fadhalat, ule uchafu tunaoona kwetu sisi kwa Mtume zilikuwa zinabaki. Abdurrahman ibn Zubair, Mtume aliumika, alifanya hijama. Ule mwenye kumumika akatia ile damu ya Mtume kwenye ile jagi lile au kopo. Mtume akampa Abdullah bin Zubair, akamwambia ende kaifite hii kule pahala ifite hii damu. Abdullah bin Zubair akiapukana na Mtume kidogo, aliinywa ile damu yote, aliinywa damu yote. Mtume ashajua, akamwambia umefanya nini? Mafala Abdullah akamwambia Rasulullah, nimefika pahala ambayo haiwezi kuonekana kabisa. Akamwambia wewe siwenda ya maangamivu hii ya kumpongeza. Akamwambia ikiwa sikukosea, akamwambia ngozi yako haitaingia ndani ya moto kwa sababu damu ya Mtume imeingia ndani ya mwili wako, kwa sababu ya kunywa damu ya Mtume. Watu walikuwa wakipigania maji ya Mtume, alikuwa akitawadha. Wakati akitawadha Mtume, watu wakipigania maji yake wakipaka, na walikosa maji kumpangusa mwenzake ile maji akajipaka na yeye. Kohozi la Mtume ilikuwa halanguki chini wakati akisema mate, akitema kohozi watu wakipigania wakipangusa, kutaka baraka kutoka kwa Mtume. Nafikiri ni mengi ambayo tunaweza kuyazungumza katika habari za Mtume, hatuwezi kuzimaliza. Kwa hivi tutakoma hapa, tuanze kwenda na Mtume katika safari yetu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, baada ya kuondoka Madina pamoja na Jibril na Mikail, alikwenda na msafara wake ambao ulikuwa ni mtukufu, Na kaidi wake ni Jibril. Akenda mpaka akafika mawqin mubaraka musharrafa, wa hiya awwalu ardhatu nakhl. Kwanza ilikuwa ni pale Madina, kisha bakenda mpaka akafika Madian. Safara ukenda wa Mtume na Braki na Jibril na Mikail mpaka ukafika Madian, inda shajarati Musa allati istadalla tahtaha hina kharaja min Misra. Shajarati Musa, huu ni mti ambao Saidina Musa alipotoka Misri kumkimbia Firaun alipotaka kumuua, akatoka kujifita, akatoka usiku giza, akenda akenda akatabani, hajui chochote, mpaka akafika hapo mahala paitwa Madian. Akakaa chini ya mti, alikuwa tabani, akanadi kumuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu chochote utakachoniteremshia cha kheri mimi nakihitajia sana. Mwenyezi Mungu akamjibu dua yake, wakapatikana banate banani wa Nabii Allah Yaqub, wamekuja na mbuzi wao kutaka kuwanywesha maji, lakini Nabii Allah Musa alipokaa pale, alipowaona wamekaa kando, wanawake wa mtume hawa, mabinti za mtume lazima wawe na adabu, wawe na heshima na kila ukamilifu. Wamekaa kando na mbuzi wao, hawawezi kunywesha maji mpaka wale wanaume wengine wote waondoke. Kulikuwa na wanaume wengi na kila mmoja na mbuzi zake ataka kuonyesha maji, na wale wanawake wakakaa kando, wangoja wale wamalize, kisha na wao warushe. Fawajada fiha imra'atani tazudani ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'an wa abuna shaykhun kabir, kwamba sisi hatuwezi kuanusha maji mbuzi wetu mpaka waondoke watunga wengine wote. Mzee wetu ni mzee, hawezi kuja na kumbo hapa. Kwamba mwanamke hakatazwi kufanya kazi ya kulingana na adabu na mila ya Uislamu. Hawa wamekwenda kutunga mbuzi, kisha baada ya kutunga mbuzi wamekwenda kuonosha maji. Hii ni kazi, lakini walikwenda kwa adabu na heshima na kila tawadhu, wakafaulu. Basi Nabii Musa jaza aliyoipata aliwasaidia wale mabinti wawili, akaliondosha ile jiwe kubwa lilikuwa kwenye kile kisima. Maana wale watunga walikuwa wakisha kunywesha mbuzi wao kulifunika kile kisima, asije mtu mwingine kuliondoa lile jiwe. Saidina Musa akawasaidia wale mabinti wawili. Alikuwa na nguvu Saidina Musa, hakuwa mtume wa kihafifu, alikuwa na nguvu. Akaliondosha jiwe, akawaonyesha maji wale mbuzi wa Nabii Yaqub. Wanawake wakamwangalia, ni mtu aina gani huyu, mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye msaada. Huyu si binadamu wa kawaida. Wakirudi kwao wakamwambia baba yao kisa kama kilivyopitika. Baba yao akawatuma akamwambia, nendeni kamwite nije nimlipe ijara la kazi aliyowafanyia. Basi Saidina Musa akaja akafuatwa na binti tamshi ala istihya, nenda kwa adabu na haya, sio kama wanawake wetu wa kisasa. Walipokwenda kumwita akamwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Na mitume hawafanyi yale kwa kutaka, hakufanya Nabii Musa kwa kutaka ijara, alifanya kwa kuwasikitikia na kuonea huruma, lakini akawafuata. Alipokuwa akienda ile barabara, angalia mitume na wanawake, at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Walipokuwa amekalia mbele kumuongoza Saidina Musa twende, hakujui, ulivuma upepo kidogo, Ikaifungua sak muundi wa ule binti. Sayyidina Musa akisema haiwezekani kukalia nyuma, akamwambia tafadhali rudi ni nyuma, mimi nikalie mbele, mtaniongoza katika barabara kwa kijiwe, kionikiza njia nyingine rushe kijiwe, nijue ile kwenye jiwe ndio njia ya sawasawa, lakini siwezi kukaa nyuma yenu. Kwa ufupi, msafara ikaenda, Sayyidina Musa akafika kwa Nabii Allah Yaqub, akapacha kama Waarabu wanavyosema, akapacha nini? Thubu wa rubu, akapacha thub wa rubu, akapacha mke, akapacha na kazi, akapacha na kila kitu. Msafara ukaondoka, tugusie kidogo kidogo inshallah. Ikenda mpaka Turi Saina, mahala ambapo stage ya tatu hiyo. Turi Saina iko Masri, ni mlima ambao mwenye Sayyidina Musa alitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Alitaka nini? Kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akazungumza naye katika Turi Saina, lakini min warai hijabi, hakuzungumza ana kwa ana. Akaambia hapa ni mahala patukufu ambaye innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, katika uwanja mtukufu ambapo haithu kallama Allahu Musa taklima, teremka hapo uswali upate baraka. Akaswali Mtume. Kisha Mtume salawatullah salamu alayhi akapanda katika buraki wake akiongozwa na sahibu rihla wa mushrifati alaiha Jibril, wakenda mpaka Baitulahm. Baitulahm ni hii inayoitwa nini? Yerusalemu sasa, sijui Baitul Maqdis. Tamam. Alipofika pale akamwambia teremka uswali. Mtume akawa hana maneno, akateremka akaswali kwa ajili apate baraka za mahala alipozaliwa Sayyidina Isa. Muarikhina watuambia hizi nuzuli zote za mtume alizoteremka pahala pote hapa ni dalili kubwa ala irtibatiha bilislam, ambazo fahamu zimefungamana na Uislamu. Mitume wote wale wamefungamana na nani? Na mtume katika Uislamu, si kwamba walikuwa na tofauti. Mpaka hapa zile steji zikamalizika, steji zikamalizika za kuswali, steji nne: Madina, Baitul Maqdis, Turi Saina, Shajarati Musa, Baitulahm. Sasa mtume anaenda marhala ya tatu. Marhala ya tatu ni marhala ya kuonyeshwa watu watakavyokuwa katika kufanya kuishi kwao katika ulimwengu mpaka akhira. Stage ya kwanza katika kwenda alimwona Ifrit. Ifrit ni katika, hawezi kuitwa ni jini au kumweza kumuita ni jini katika upande mwingine, lakini hapa hawezi kuitwa ni jini kwa sababu jini hatokani na shetani. Roho shetani atokamana na majini, kwa sababu yuko kando na rehema Mwenyezi Mungu akaitwa shetani. Sasa na Ifrit tuweza kusema aidha kwamba ni jini ama aweza kuwa ni katika dhuriyati shetani, maana ni mwovu sana, ni mtu mwovu. Ifrit alikuwa ni jina la mtu mwovu. Basi alikuwa ni mwovu, aweza kwamba alikuwa ni kafiri ama alikuwa ni kafiri, lakini vitendo vyake vilikuwa viovu. Alikuwa katika tahti ya nani? Ya Nabii Suleiman. Na Nabii Suleiman alikuwa akitumia majini, akawa amfuata.
Mtume na kinga cha moto. Kule kwetu kwa mtungo wa moto, mti unauwasha kisha ukawa una moto, huku kwa mwenge, sijui Tanzania ule unaotoa moto ule. Akataka Mtume kumchoma na ule moto. Jibril akamwambia, sikufundishi kalimati, utakapozisema ataanguka na kufilia mbali huyo kifiriti. Mtume akamwambia bala, nataka. Akamwambia sema hivi, qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzil min as-samai wa min sharri wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatrukuhu bi khairin ya rahman. Fakabba lafaihi wa tufiat ash-shu'latuhu, akaanguka ikazima ule mwenge wake naye akafa. Hii ni dua ya yoyote, si kwamba ilikuwa ni hasu kwa mtume peke yake. Yoyote mwenye matatizo ya kuogopa kudhuriwa na majini na nini, akisoma dua hii hadhuriki na jini yoyote, hawezi kumdhuru. Mtume akaendelea na safari yake, akawapitia watu yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, walima siku ya kwanza, siku ya pili wavuna. Hii hata hizo kompyuta haziwezi kufanya kazi kama hiyo. Akaona ajabu, ni subhana kula ujubati subhana, na kila ukivuna hurudi yale makulima vile vile. Leo wamepanda tayari makulima tayari, siku ya pili wavuna, kisha kuvuna hurudi tena makulima kama ilivyokuwa. Mtume akamuuliza Jibril, ma hadha, ni watu aina gani hawa? Akamwambia hawa almujahiduna fi sabilillah, ni wale watu ambao wanaopigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tudhaafu lahumul hasanat, huongezewa ile nguvu zao au ile jihadi yao bisabi'ati dhifi. Ukifanya jihadi kilima kimoja tu cha jihadi utaongezewa 700 dhifi, 700 kwa moja. Ukitoa shilingi moja katika jihadi utalipwa 700. Na chochote unachokitoa Mwenyezi Mungu hukurudisha na zaidi. Jihadi kina shuruti, kina arkan, kina wasiyat. Si kila unaoita jihadi ni jihadi. Jihadi ambayo hii tulizungumza katika Qissatul Miraj ni wale watu ambao wataka kusimamia kalimatullahi husna, wataka kusimamia Uislamu kama ulivyo, akawa uko tayari kufa, utayari kutoa mali yake, utayari kutoa chochote, Uislamu usimame. Sio jihadi za kupigania madola, sio jihadi ya kupigania utawala. Hizi ni urongo mtupu, watu wauana ovyo. Hii si haitwi ni jihadi, hii ni ufisadi fil ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema, mwenye kumuua muumini mmoja, na riwaya nyingine mwenye kumuua mtu nafsi moja ya muumini, lau watakusanyikana ahlul ardhi wa ahlus samai katika kuimuua mtu mmoja bighairi haki, asema nitabatia motoni wote. Angalia usharafu ya nafsi ya mu'min, sharafu ya nafsi ya mu'min, kwamba Mwenyezi Mungu amekula kiapo kwamba leo wakusanyikana watu wa ulimwengu wote, wakakusanyikana watu wa mbinguni wote, ala katli nafsi mu'mini, Wakawa watashirikiana katika kumuua kuwa nafsi moja tu ya muumini. Mwenyezi Mungu asema nitawatia peponi wote wala ubali. Leo maalafi shadid, ndani ya ulimwengu wetu hunu wawa watu kushinda kunguni na mbuzi na mbu. Watana nini mbele ya Mwenyezi Mungu watu kama hawa? Hawawaui watu kwa kutaka jihadi fi sabilillah. Kila mmoja au ataka imara, ataka ufalme. Jihadi ni kule kwamba wewe utapambana na makafiri katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Ile ndio jihadi ambayo utapata malipo kama haya hapa hapa ulimwenguni na kesho akhira. Hatutaki kuzungumza ya akhira, kwa tuzungumza hapa hapa yale ambayo alionyeshwa Mtume sallallahu salamu alayhi. Alipotoka hapo Mtume sallallahu salamu alayhi alifika katika uwanda, akasikia harufu nzuri sana ambayo haina mfano katika miski yoyote, katika perfume yoyote, uzuri wake. Mtume akauliza, ni harufu gani hii yenye raha na starehe kama hii? Jibril akamwambia, huyu harufu hii yatoka katika kabri ya mtu ambao kazi yake ni saluni, mwenye kutuliza watu nywele. Hii ni kabri ya mwanamke alikuwa ana sifa ya nini? Ya usaluni, ya kutengeza watu nywele. Huyu alikuwa akimtengeza binti ya Firauni nywele zake. Binti ya Firauni nywele zake. Alipokuwa akimtengeza nywele za binti ya Firauni, ile mishi kitanio kikamwanguka ule saluni, ule mwenye kutengeza nywele akapeleka mkono wake akakitukua kile kitanio, akasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu nataka baraka. Nataka nini? Baraka. Taisa Firaun. Musa akanena hivi, bismillah taisa Firaun. Ule binti akamwambia ule msongaji nywele, alakirabun ghairu abi, akamwambia wewe una mola si kwa babangu? Kwa sababu Firaun, tukirudi katika sura An-Nazi'at, asema ana rabbukumul a'la. Wote akawa wamewacheka watu wale Makipti wote akafanya watumwa na wote akatii chini ya amri yake. Kuna mtu asemaye atauawa, atafungwa, atafanywa hivi. Watu wote wakawa chini ya Firaun mpaka kile kibri kilipomvaa sana, akana ana rabbukumul a'la. Ibilisi akamwambia, wewe umeruka mpaka, wewe umeruka mpaka, mimi nimemaasi na Mwenyezi Mungu, lakini sijafika daraja yako wewe ya kunena ana rabbukumul a'la. Basi ule Mashitwa msungaji nywele alipoambiwa akamwambia naam, rabbi wa rabbuki wa rabbi, rabbi wa rabbuki wa rabbu abaki Allah. Ule binti akaona huyu ataka kumtoa babangu katika utawala wake. Fa akhbartu, akaenda akampa habari babake. Kisha akamwambia utarudi nyuma na haya maneno yako ama kampa habari babangu? Akamwambia nenda kampe habari, wala ubali, mpe habari, mimi sijali. Binti akaenda moja kwa moja mpaka kwa babake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi al-tamma was-salatu al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan ar-rasul wa darajata rafi'at maqam Muhammad alladhi wa'adta fi nabiyika. Hapo binti akamwambia nipe habari babangu. Ule Mashitwa akamwambia nipe habari.
La ubali, mimi sijali. Akapewa habari Firaun, akamwita ule Mashita, akamwambia awalaki rabbun ghairi? Qalat na'am, kama ndio, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako Mwenyezi Mungu, wewe sio Mola. Hii ndio jihadi kubwa alifanya huyu mwanamke. Afdalu jihad kalimatu haqqin inda sultani jair, bora ya jihadi, jihadi kubwa kushinda ya kukatana kwa panga ni kutoa kilima cha haki mbele ya sultani ambaye ni jeuri. Kama huyu mwanamke alipoona satwa na pawa alizonazo Firaun hakuogopa, alimwambia kweli kwamba Mola wangu na Mola wako ni Mwenyezi Mungu, wewe si Mola, wewe dhulumu watu tu. Firaun akaona mwanamke huyu mbona ni jabari namna hii, ankuwaje mwanamke aina gani huyu? Akamwambia sauhmiluki ghadan, nitakupa nafasi enda kafikirie vizuri mpaka kesho. Mwanamke akaenda zake. Siku ya pili akamwambia nipa habari, awalaki rabbun ghairi? Qalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah. Firaun kana huyu ataniharibia ufalme wangu. Na yule mwanamke alikuwa na vitoto viwili na mume. Fahamu? Fa arsala ilayhi farawada almar'atu wa zawjuha an yarji'a an dinihima fa abaya. Akamwita yule mke wake mumewe, akamwambia, je, dini katika dini yangu? Wote wakakataa. Akamwambia, ikiwa mtakataa, inni qatilukuma, mtawaua. Mwanamke akamwambia, ihsana minka, utakuwa umefanya jambo zuri sana. Ihsana minka ilaina in qataltana, utakuwa umefanya ihsani nzuri sana utakapotuua, lakini kwa kuomba utakapotuua utujalie katika kaburi moja, mimi na mume wangu na watoto wangu. Firaun akamwambia, qala dhaki laka bima laka alaina min alhaq, hilo utalipata kwa ile haki ulionayo juu yetu sisi, maana umesonga nywele binti yangu, siwezi kukunyima haki yako, basi haki yako itakayo kukuzika, tutawazika pamoja. Akaamrisha iletwe sufuria ya shaba ikachemshwa kwa maji ya moto, mafuta, riwaya nyingine sema kwa mafuta. Sufuria ni ya shaba, isipojua chochote ikiwa kwenye moto haigusiki. Je, ikitiwa na mafuta? Bana baba, mama, watoto wamewekwa mbele ya ile sufuria ikichemka, yaghli kaghali alhamim, lachemka kama kile chombo ambacho kimetiwa kimefunikwa na moto mkali sana. Sasa yarusha ile maji na nini, ikawa yarusha. Thumma amara biha litulqa fi, kisha Firaun akatoa amri wachiwe ndani ya ule moto au katika ile sufuria, hiya wa aulada. Faulqu wahidan ba'da wahidin, akatiwa kwanza mumewe. Muarikhina wasema watu wote pale waliona lile ni nini? Ni sufuria ya shaba ina maji, ina mafuta ya kuchemsha, lakini wao Mwenyezi Mungu aliwafungulia hijabu wote wale wawili, mpaka watoto wakafungulia hijabu na Mwenyezi Mungu, wakaona lile sufuria ni pepo, lile sufuria wakaliona ni pepo, wakawa hawajali. Akaingia baba akamchukua mtoto wake mkubwa Akamtia, kimebakia kitoto kidogo, kikachukuliwa kitoto kidogo. Mama kidogo akataka kusita sita. Kawaida mama wana huruma wa watoto, hasa kitoto kikiwa kidogo. Sasa kikiangalia kile kitoto kidogo chatiwa kwenye sufuria ya shaba ya mafuta, mama kidogo akataka kudinda, mtoto akatamka. Katika watoto waliotamka mmoja ni huyu katika utoto wao, akamwambia umma tii wala takaasi innana fil janna, innana fil janna, kwamba mamangu, mama sirudi nyuma, ingia, sisi tuko tuingia ndani ya pepo. Akamtoa ule kwenye katifu yake akamtia mama, naye akaingia moja kwa moja bila kwa taukidi alopewa na mtoto mdogo kwamba sisi ungeiona ni sufuria ya shaba ina na mafuta ya moto, hii ni pepo. Akawatia ndani ya moto, kisha akaamrisha watimbiwe kaburi moja, wazikwe wote pamoja. Hiyo ndio pale Mtume aliposikia nini, raihatan tayyiba. Hii huyu mwanamke hatukuambiwa alikuwa na daraja nyingine yoyote. Daraja yake ni nini? Kalimatu haqin inda sultani jahil. Basi hatukuambiwa alikuwa na kadha. Kilima chile cha jihadi alichokitemka kumwambia yule Firaun kikampatisha daraja kama hiyo, akatokana nini na harufu nzuri katika kaburi yake. Je, swali hina huwaje? Maulama ambao ulama al-amilina, mawali wa Mwenyezi Mungu, makaburi ya mitume, makaburi ya masahaba, zile zote zikitoka harufu nzuri, kwa sababu pua zetu zina makamasi, zina mafua ya maasi, hatusikii. Lakini wenye zile pua zao zilizokuwa safi, kila kipita katika kaburi kama hizo wakisikia harufu nzuri. Si yule mwanamke peke yake, kila kaburi ya mtu mwema ambaye atasimama na Mwenyezi Mungu, kaburi yake lazima itatoka harufu nzuri. Mtume baada ya kukiona kisa kama hicho, akienda moja kwa moja mpaka akapitia watu, turdakh ruusuhum, hupondwa vichwa vao, kullama rudkhat adat kama kanat, kila kikipondwa kile kichwa hurudi kama kilivyokuwa. Adhabu ambayo haikomi wala hawapumzishi, hawapumzishwi kabisa. Akamuuliza Jibril, man haula, ni watu gani hawa? Mtume Jibril akamwambia, haula alladhina tatathaqalu ru'usuhum ani salati maktuba, hawa ni watu ambao wana uzito kutekeleza zile faradhi walizofaradhiwa na Mwenyezi Mungu katika swala, hawataki kuswali. Hawa ni watu ambao hawataki kuswali. Ikiingia wakati wa swala, yeye hushughulika na matezo. Ikiingia wakati wa swala, ujipeleka huku. Alhasilu huwa hawataki kuswali, huona uzito kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi yao. Kila kipondwa hurudi. Na adhabu hii haianzi wakati wa mahshar katika jahannam, huanza mtu akitiwa ndani ya kaburi. Ukitiwa ndani ya kaburi moja kwa moja adhabu itaanza pale. Tena ni bakhti, wengine hutoka wakasamehewa madhambi yao, wengine na madhambi kama Mtume alivyosema, watu wataingia ndani ya makaburi yao na majabali ya madhambi, watatoka na wao wamesamehewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dua za watoto wao na kwa sababu ya sadaka wanazotolewa. Lakini hapa hawa ni vigumu kupata kutoka na kwamba hawana madhambi. Ni hatari kubwa kwa mtu asoswali. Riwaya nyingi zasema mtu huyu atakufa ni kafiri, atakufa ni kafiri. Hatuwezi kumhukumu, bado uko hai, lakini Ile suul khatima lazima ataipata maadamu haswali. Ni kitu hatari sana na ni mtu mkorofi sana ambaye haswali. Katika riwaya niliyoiona kwamba ikiwa una jirani ambaye haswali, basi mwapuke kwa nyumba 40, tafuta nyumba nyingine ndio ukakae. Ile laana inayoteremka kuteremka yeye kutakana karibu nyumba 40 pale karibu yake. Ile laana inayoteremka saa koshino ukiteremkia laana wa kutoswali. Sasa lakini kwa ufupi, tabu anayoipata ni kama hivi kwamba kwanza hapati husnul khatima, ndio jambo la kwanza, na ikiwa atakosa husnul khatima ni kwamba atakufa kafiri. Hii ndio riwaya nyingi zasema yoyote asiyoswali ni kafiri. Riwaya nyingi, baadhi ya riwaya hazimfanyi kafiri, huitwa ni asi, lakini wakubali wao pia hao walisema kwamba ni asi, kwamba yeye akifa hapati husnul khatima. Akiwa hatopata husnul khatima, taban atakuwa kafiri akifa. Mtume akasonga mbele na Buraqi wa sahibu rihla wal mushrifati alaiha Jibril, akaendea watu baina aidihim lahmun nadij, mbele yao wana nyama nzuri, fi qadri nadij nzuri, wa lahmin akhar ni akapata mbele yao kuna nyama mbovu khabith, mbovu imeoza, huku wana nyama nzuri, na mbele pale kuna nyama mbovu, harufu mbovu. Yakuluna minan nai alkhabith, wao wala ile mbovu yenye kutoka mabuu chafu ndio naula, ile ambayo iko katika chungu nzuri safi wanaimacha. Jibril akamwambia, ma hadha ya Jibril, ni mtu gani huyu? Jibril akamwambia, huyo atapatikana katika umati zako watu sampuli hii wenye wanawake wazuri majumbani, waliowaoa kwa njia ya kisawasawa, lakini kwa kumtii sheitani na kuwa tahta dhilli sheitani, atamwata mke wake mzuri ende akatafute hawara, akatafute malaya katika madangiro, amuone mke wake si chochote si lolote. Mke yule alompata katika hawara au katika madangiro, mwenye maradhi sampuli mbalimbali, ende akalale naye astarehe naye. Ndio mfano wa watu kama hawa, watawata nyama mzuri, mke wake wa halali, ende akatafute mwanamke wa haramu katika madangiro akastarehe naye. Ndio mfano katika umati wako watapatikana hawa. Na bila ya kutaka ushahidi tunaona mbalimbali, mtu atakuwa na mke mmoja, pengine wana wawili, pengine wana watatu, lakini atakuwa haoni raha mpaka enda akatafute na malaya nje, enda akatafute maradhi, enda akatafute ufakara. Maana Mtume asema azina yurithu lfaqra, zina hurithisha ufukara, mbali adhabu nyingine atakazozipata kama hizo maradhi, mbali zitakazongoja kesho akhira. Ya nini mke wako naye nyumbani nzuri, ulimwoa kwa mahaba na kumpenda, leo nakutafuta jimengalika lililoko barabarani, ambaye hupandwa kama kupandwa na mbuzi na punda. Huyu wewe upanda na wewe ndio kapanda, ule mkuu kapanda na wewe ndio kapanda. Mtume akwambia utakapomwona mwanamke barabarani akakushtua, akwambia fanya haraka urudi kwa mke wako, lahama laha, rudi kwa mke wako haraka. Hicho alichonacho muona mke wako anacho, laha malaha. Usibabaike, umeshtuka na mwanamke, kimbia nyumbani, Kamtafute mke wako. Lakini wewe shetani atakupambia, hana sura, hana chochote, atakupambia mpaka utoke katika ile njia ya sawa uende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu alikukataza. Si masala ya kwamba atakula nyama tu ile mbovu, ile nyama kuila mbovu ni adhabu tosha. Si nyama kama hii hapa kwetu kwamba ya jana ya juzi, ina kila sampuli ya adhabu imewekwa ndani. Kesho akhira itakuwa imekewa ile nyama. Kisha Mtume akapitia katika msafara wake ala khashaba ala tariq, akapitia gogo liko barabarani, la yamuru biha thawbun wala shay'un illa kharaqathu, haipiti nguo, haipiti kitu chochote ila lile gogo huipasua ile nguo ama kile kitu chochote. Mtume akamuuliza Jibril, huu ni mfano gani katika umati wangu? Kamba hawa ni wale majangili wale mashifta wale kwa lugha ya kisasa, wale mashifta ambao keti barabarani kula pichaye ataka kumvamia. Ndio mfano utakaopatikana katika umati wako. Akamsomea aya Mwenyezi Mungu akamwambia, wala taqudu bikulli sirati tuiduna wa tasuduna an sabilillah. Lile gogo ni mfano wale majambazi au mashifta au mateja wale wanaovamia watu vitotoroni au katika barabara. Mtu akipita wamvamia na mapanga, wamvamia na mabastola, hata wale kwenye maduka wote waingia katika mfano watu kama hao. Bana adhabu special ambazo wamewekewa. Kwa hivi insha Allah taala, kulingana na wakati tutakoma hapa, kama Mwenyezi Mungu alitafutia jana na akatafutia leo, na tumuomba ya Rabbi tawfiki yake ifuze na saada yake katika kupata mawaidha kama haya, hata wale kwenye maduka wote waingia katika mfano watu kama hawa, bana adhabu special ambazo wamewekewa. Kwa hivi insha Allah taala, kulingana na wakati tutakoma hapa, kama Mwenyezi Mungu alitafutia jana na akatafutia leo, na tumuomba ya Rabbi tawfiki yake ifuze na saada yake katika kupata mawaidha kama haya mpaka tumalize miraj, na zifuate tawfiki ya Mwenyezi Mungu na saada yake mpaka tuingie peponi insha Allah taala, kwa baraka ya kiswa kitukufu kama hiki insha Allah. Na kesho nafikiri itamalizika Isra insha Allah, tutaingia kwenye miraj. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.